Nina hakika tunayo matatizo mengi katika maisha yetu ya kila siku, lakini utatuzi wa matatizo hayo inawezekana tunatumia njia zisizo sahihi katika kupata ufumbuzi wa yale tunayo yakusudia. Wako ambao kila jambo wamemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tu wanamuomba na kumtegemea bila ya kujali wametimiza sababu muhimu zinazohitajika kwa kiasi gani. Na wako ambao wanajiamini kwa kutengeneza sababu vizuri kila jambo litakuwa sawa kwa sababu sababu wamezikamilisha bila ya kusahau, bila ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ana agizo la jumla la kusema, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, wala isitokee mmoja wenu yoyote amesema nitafanya jambo fulani kesho, ila anapotaka kufanya jambo hilo aseme insha Allah, atakapopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtegemea Mwenyezi Mungu unamtegemea kama vile ambavyo hakuna jambo, lakini pia ukiandaa sababu, andaa sababu kama ambavyo Mwenyezi Mungu hayupo katika jambo hilo. Vitu viwili vikichanganyika, alhamdulillah, sura ya kumtegemea Mwenyezi Mungu itaipata. Angalia vizuri somo la hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyofanya, utapata namna bora ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwasiliane wakati mwingine juu ya jambo la namna hii. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.